Shirika la Viwango Tanzania TBS lina majukumu mengi katika kuhakikisha kwamba linadhibiti ubora wa vifaa au product ambazo ziko sokoni. Kwanza limejikita katika kuandaa viwango vya kitaifa ambavyo tunavitumia kwa ajili ya kupima na kuthibitisha bidhaa ili kujua kama ni bora au sio bora. Lakini pili, tunatekeleza hivyo viwango. Namba tatu ni kwa ajili ya kutekeleza na kupima product kwa kutumia hivyo viwango ambavyo vimetengenezwa na TBS. Mimi kama afisa ubora nimejikita katika idara ya umeme na kazi yangu kubwa ni kupima, kuhakikisha kuwa najaribu kugundua bidhaa ambazo ni hafifu na ambazo sio hafifu, lakini kwa kutumia viwango vya kitaifa na kimataifa ambavyo vimekuwa vimeandaliwa na TBS pamoja na mataifa mengine pia. Kwa kuanza, tuna product kadhaa ambazo tunapima hapa TBS. Zipo nyingi, lakini hapa zinazoonekana ni kadhaa ambazo nitazielezea moja baada ya nyingine kwa mantiki ya kujua kuwa ni bora au sio bora pale mtumiaji anapohitaji kwenda kununua dukani au sokoni. Tukianza na product ya inaitwa conduit pipe au bomba ambalo kazi yake kuu ni kupitisha nyaya za umeme. Conduit kazi yake kuu ni kupitisha nyaya za umeme kwenye ukuta na sehemu mbalimbali za ujenzi, na hizi conduit zinapitisha nyaya za aina tofauti tofauti, nikimaanisha eneo na vipenyo, kwamba inaweza ikapitisha nyaya za 1.5, 2.5, 4 na kuendelea. Kwa mtumiaji au mtumiaji wa sokoni ambao anaenda kununua hizi conduit au pipe, cha kwanza ili ajue kwamba ni bora au sio bora, anatakiwa atesti kwa kutumia tu mkono, akiibinya ili ajue kama iko vizuri au haiko vizuri. Kwa pipe conduit ambayo iko vizuri, ukiibinya haiwezi ikabonyea kwa kwenda mbele, inakuwa bado iko tight intact. Lakini kama ambayo haina ubora kwa ambazo ni hafifu, ukizibinya tu zinakuwa zinaenda kirahisi na haziwi ngumu kiasi hicho. Kwa hiyo ni namna moja hapo ya kugundua kwamba conduit ni bora au sio bora. Lakini kitu kingine pia ni kutambua urefu wa conduit. Kiwango kinataka conduit pipe au bomba ziwe na urefu usiopungua mita 3. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo, ili mtumiaji aweze kugundua kwamba ni mita 3 au sio mita 3, anahitaji kipimo kidogo ambapo ni futi kamba au tape measure ambao anaweza akawa nayo akapima kuhakikisha kwamba hiyo ni mita 3 au sio mita 3. Kumekuwa na namna fulani ambayo wazalishaji wanatengeneza lakini hazifiki mita 3. Kwa kumsaidia mtumiaji inabidi awe na futi kamba. Lakini kitu kingine pia kwa kutambua kwamba ni bora au sio bora, inabidi iwe na maelezo ambayo yanajumuisha ni nani katengeneza, lakini pia ijumuishe ni kipenyo cha kiasi gani, kwa sababu kiwango kinataka mzalishaji aweke kipenyo ambacho kinatakikana na aweke urefu ambao unatakiwa na kiwango. Tukiachana na conduit, sambamba na hilo, tuna bidhaa za pasi tofauti hapa, ziko mbili, ambayo moja wapo ni pasi ambayo imekuwa na imetengenezwa na meto au chuma kwa juu, lakini nyingine imetengenezwa na kuzungushwa na plastiki kwa juu, inakuwa na plastiki. Kwa upande wa pasi ambayo ina meto au ina chuma kwa juu, inatakiwa iwe na nyaya tatu ambazo zinasaidia kuilinda pasi na kumlinda mtumiaji pia. Nikisema nyaya tatu namaanisha kwamba hizo nyaya zinatakiwa ziwe ni waya ambao unapitisha umeme, lakini waya ambao unarudisha umeme, lakini pia kuwe kuna waya ambao una protect au unazuia umeme ambao unaweza ukatoka ukaliki nje ya pasi, na waya huo tunaita earth wire. Kwa upande wa pass ambayo inakuwa na pini mbili tu na inakuwa na chuma, imetengenezwa kwa chuma, Hiyo inakuwa haikizi ubora kulingana na kiwango cha kitaifa na kimataifa. Ikishakuwa tu tayari ina chuma, inatakiwa iwe na pini tatu. Kwa mnunuaji au mtumiaji anapokwenda dukani kununua pasi, inatakiwa azingatie kwa kuangalia pini mbili au pini tatu. Ikiwa ni pini mbili alafu imetengenezwa kwa chuma, hiyo maana yake itahatarisha usalama wa mtumiaji, kwa maana kwamba anaweza akatumia kwa mazingira yenye maji au mazingira ambayo sio salama, anaweza pia akasababisha kupata short au electric short ikamsababishia matatizo. Kwa kushauri kwamba wazalishaji pia wanatakiwa watengeneze kwa kufuata kiwango. Kiwango kinasema kwamba pasi ambazo zinakuwa na metal zinatakiwa ziwe na pini tatu. Lakini kwa upande wa pasi hizo hizo, kama ikiwa ni plastic, imetengenezwa kwa plastic juu, inaruhusiwa kuwa na pini mbili, kwa mantiki kwamba pini mbili inakuwa kuna live na neutral, alafu hii plastic yenyewe inakuwa ina cover kama earth, kwamba mtu yeyote anaweza akaigusa akiendelea na shughuli zake na hakuna kitakachoweza kumtokea cha kumzuru, nikimaanisha kwamba hakuna electric shock ambayo inaweza ikatokea na kumzuru, kwa sababu kiwango kinaruhusu pini mbili kwa ajili ya plastic material. Kwa upande wa cable, TBS imejikita kuchunguza cable za aina tofauti tofauti, kuangalia ubora na kutambua kama ni hafifu au sio hafifu. Kwa upande wa cable, mtumiaji anapoenda sokoni kununua cable anatakiwa atambue tu kitu kidogo. Kwanza ajue nani ametengeneza na aangalie zile detail kwamba ni zinaonekana na hazivutiki, kwamba mtu hata akiwa mbali anaweza akaisoma vizuri na ikaonekana akaielewa. Lakini pia kitu kingine, anaweza akamuomba muuzaji amuonyeshe baadhi ya cable tofauti tofauti, aangalie ule ukubwa wa hiyo cable au wa waya anaohitaji, kama ni 1.5, 2.5 na kuendelea. Lakini pamoja na hapo, anaweza kawa na mtu ambao anauelewa zaidi, nikimaanisha mafundi au watu ambao ni matechnician ambao wanaweza pia wakamsaidia kwa muda huu anapokuwa ananunua bidhaa za umeme ili kutambua kwamba hii ni hafifu au sio hafifu. Kwa upande wa earth rod kumekuwa na malalamiko mengi kwamba earth rod nyingi zinazotumika zinakuwa na chuma na zinakuwa zimezungushiwa na kiasi kidogo cha kopa. Kiwango kinaruhusu kwamba chuma iwepo, lakini kinaruhusu pia coating ya kopa au mzunguko wa kopa unaozungushwa uwe wa thickness fulani. Kiwango kimetoa room, lakini kama hiyo thickness au hiyo thickness ya hiyo coating ya kopa ikiwa ni ndogo, inakuwa tayari hiyo kopa hiyo earth rod inakuwa haina ubora. Lakini pia inaruhusu earth rod iwe ni pure copper, inaruhusu pia iwe na coating fulani ya kopa ambayo mtumiaji anaweza akaitumia na ikamletea faida katika maisha ya kila siku. Lakini tofauti na hapo, ikiwa kopa imekuwa coated au imezungushwa na kiasi kidogo cha element ya madini ya shaba, hiyo inaleta shida kwamba inaweza ikasababisha matatizo kwenye utumiaji wa umeme, na tatizo mojawapo ni umeme unakuwa unaenda haraka kupita kiasi. Tuna bidhaa za extension ambazo zinatumika mara kwa mara majumbani na watumiaji ni wengi wanatumia hizi extension. Extension nyingi ambazo zinaingia zinakuwa hazina ubora, na hiyo imetambulikana baada ya kufanya vipimo vya kisayansi maabara, tunagundua kwamba kebo nyingi zinazotumika kwenye extension hazina ubora. Kwa mtumiaji anapotaka kununua extension sokoni, ni jaribio tu dogo, anaweza akatumia mikono yake kwa ajili ya kugusa ile kebo. Ikiwa ni nyepesi sana, hiyo inaweza ikamwashiria kwamba hiyo kebo au huo waya haujakizi ubora sawasawa na kiwango kinavyotaka. Lakini kwa kebo ambazo ni nzuri, kwa extension ambazo ni nzuri, ambazo zinakizi ubora na zinafuata matakwa ya viwango, zinatakiwa pia kebo yake iwe ni nzuri, kwa sababu kebo ikiwa nzuri, maana yake itamlinda anayetumia, na detail ambazo ziko kwenye hiyo extension, mfano current, Au umeme ambao unatakiwa upite kwenye hiyo cable unatakiwa uendane na cable ambayo inatumika au waya ambao unatumika. Kwa hiyo kwa ushauri kwa watumiaji ambao wanaenda kununua hizi extension sokoni, inabidi wafanye majaribio ya kujaribu kuwa wana physical touch, naweza nikasema unagusa mwenyewe kwa mkono kugundua kama hiyo cable ni ngumu, ina ugumu au ina unene kiasi fulani. Ikiwa ina unene kiasi fulani, inakupa ukiashiria kwamba hiyo cable, hiyo extension ni nzuri. Lakini ikiwa nyaya zinakuwa ni nyepesi, lakini pia ni nyepesi na structure yake pia inakupa mashaka, ni bora ukaiacha na ukaendelea kufanya majaribio katika kutafuta bidhaa nyingine ambayo iko vizuri. Tumejikita pia kufanya baadhi ya product nyingi kama street light, tunapima taa, tunapima betri, tunapima vitu vingi na vyote hivyo tunavithibitisha ubora katika maabara ya umeme. Kwa hiyo tunawaasa watumiaji, tunawaasa wananchi kwamba wanapotaka kununua baadhi ya vifaa au product za umeme na wanashindwa kuelewa nini cha kufanya, kuna room ya kuja TBS na kuuliza. Wanaweza wakachukua baadhi ya sample au baadhi ya product wakaja pia tukazipima. Ni kuna room hiyo ambayo imetolewa TBS kwamba kama unaona kuna shida yoyote unaweza ukalalamika na ukaja TBS kwa ajili ya kufanyiwa vipimo kwa hiyo sample ambayo inalalamikiwa. Lakini pia nitoe ushauri kwa wazalishaji kwamba wanapozalisha hizi product iwe ni nje au wazalishaji wa ndani, wazingatie viwango, wajikite katika viwango kwamba kiwango kinataka uzalishe kwa mantiki hii au kwa mwongozo huyu, inabidi wajikite katika kuzalisha kwa mwongozo huo kwa ajili ya kumlinda mtumiaji na kumlinda mzalishaji pamoja na taifa kwa ujumla. Nashukuru.